Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelekea kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo tumebakia na siku moja au mbili ili kuingia katika sikukuu ya Eid. Leo tuko sokoni Kariakoo tukijaribu kuongea na wauzaji pamoja na wanunuzi kuona hali halisi ya biashara ikoje ama maandalizi ya sikukuu yakoje.
Biashara kwa sasa hivi na sikukuu hii na Ramadhani, kweli biashara inafanyika leo sio, ila sio sana. Ila wateja wanakuja, kuna muda wateja wanakuja na muda wengine wateja wanakatika.
Tumekuja kufanya maandalizi ya Eid. Nashukuru Mungu katusaidia tumefika hapa, tunaelekea Eid.
Nipo Kariakoo leo kufanya shopping za Eid, lakini bei za safari hii sio kama za mwaka jana. Za safari hii zimepanda kidogo. Sasa hatuelewi si kwa sababu ya uchumi ama ni change kwenye USD dollars.
Sasa tunatoka Kariakoo ambako tumeona wanunuaji wengi hapa wamekuja kufanya shopping ya nguo. Tunaelekea Tandale ambapo tunaenda kuangalia bei halisi ya vyakula iko vipi. Nakukaribisha tena, tumeshafika Tandale kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa Tandale kwa ajili ya kuangalia bei za vyakula zikoje. Kariakoo tulikuwa tunaangalia nguo, Tandale tunaangalia vyakula.
Wakati tunaianza Ramadhani, maharage haya ya Rosecoco tunaita sisi huku yakiuzwa mpaka 2600. Leo hii maana yake kwamba tumeingia kwenye kumi la mwisho, maharage haya yamepanda bei. Leo hii tunayauza mpaka 3200. Unaweza sasa ukajiuliza kwamba kwa nini juzi yalishuka bei na leo yanapanda tena bei. Ndio maana nikasema nafaka kama zilivyo zinazungumza zenyewe. Mfano mbegu kama hizi za maboga hizi tulikuwa tunauza 5800 kabla ya Ramadhani. Kabla ya Ramadhani leo hii tunauza mpaka 4500. Choroko tukiuza mpaka 1800. Leo hii tunauza 2200. Maana yake kwamba inaonyesha kabisa kwamba juzi wakati tunaingia kwenye mfungo, mavuno baadhi ya maeneo yalikuwa yanapatikana kwa wingi. Sasa leo hii, yani ndani ya wiki tatu tunamaliza mfungo, baadhi ya maeneo tena biashara tena hakuna. Maana yake kwamba pale ilipokuwa inapatikana choroko sasa hivi hakuna. Baadhi ya wale wachache waliokuwa wamehifadhi, maana yake kwamba hawauzi. Sasa tunawalazimisha watuuzie, maana yake kwamba kwa bei wanayohitaji wao, kwa kuwa ni hakuna kwa kipindi hiki.
Okay, kwa hiyo
Unaweza ukaikuta maharage kama hii ya njano. Juzi haya tumeyauza mpaka 2700. Leo hii hakuna sasa, maana yake kwamba yanauzwa mpaka 3300. Lakini ni ndani ya wiki tatu. Maana yake kwamba ni tayari kwamba kunaonekana kwamba kumesha kuwa na upungufu wa baadhi ya bidhaa, kwa sababu shambani maana yake kwamba zimepatikana tu kwamba yani zimekuwa kama za mlipuko fulani. Maana yake tukisema kwamba Ramadhani sijui na kuna kuwa labda wafanyabiashara baadhi yao wanapandisha biashara bei, mimi hiki kitu kwanza binafsi ninakikataa, kwa sababu baadhi ya biashara hupanda bei kipindi zikiwa ni chache, na hushuka bei biashara shambani zikiwa zinapatikana.
Katika soko la Tandale katika mfumo huu wa mfungo wa Ramadhani, imebakia masiku machache, leo ni mwezi 28. Hususan katika mzunguko huu wa Ramadhani katika mabei ya vyakula, mchele hususan, takriban tangu tuanze kidogo Mwenyezi Mungu ameleta wepesi. Bei tulizotoka nazo mwezi uliopita, mwezi wa Shaaban, na mpaka tukaingia nazo mwezi huu wa Ramadhani, kidogo bei hazijakuwa na mlipuko. Bei tulizotoka nazo na tunaendelea nazo, na imani mpaka kwa muda huu tuliofikia, ambao bado ni siku mbili au siku moja, unaona, lakini tuna imani hakutakuwa na mzunguko ambao na bei iongezeke zaidi ya hapo, ila bei zinaenda sambamba kuanzia zilizotoka kuanzia 2600 au kuna ngine ambao 2500, 2600, 700, 800, yani tegemea na grade ilivyo na mtu alivyoandaa mpunga na kukoboa, mpaka 3200, mpaka ile super ambayo grade 1 ambayo iligradiwa ambayo ilitoa chenga kwake na mchele wakati kuna maana kuna super 1, kuna 2, kuna 3 ambayo inatoka chenga vitumbua. Hiyo bei zake ziko juu 3200, 3300, lakini bei za chini kuanzia 2500 kuendelea.
Tulianzia Kariakoo ambako tulizungumza na wanunuzi pamoja na wauzaji kuhusiana na hali halisi ya biashara kuelekea sikukuu ya Eid.
Na hapa tuko Tandale ambako pia tumezungumza na wauzaji pamoja na wanunuzi wa bidhaa zinazopatikana hapa sokoni Tandale. Hadi wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wako Aisha Ramadhani.